Holy Spirit challenged us to go into Kenya,
Roho Mtakatifu alipotuelekeza kuja Kenya,
we said we didn't want it to go
tulisema hatuwezi kwenda
because Kenya has deviated from the pure gospel.
kwa sababu Kenya imehama toka kwenye injili halisi,
You have made your worship into musician, what should we say, rock stars, and your worship leaders has become superstars, and you're doing concerts instead of worship.
kwa sababu ibada zenu zimegeuzwa, uimbaji wenu umegeuka, umetoka kwenye kumwabudu Mungu, umekuwa kwenye kuinua waimbaji, matamasha na ustaa zaidi madhabahuni kuliko ibada.
And I want you to listen now, Kenya.
Nisikilizeni vizuri Kenya.
When I came to Kenya 30 years ago,
Nilipokuja Kenya miaka 30 iliyopita,
there was a fire burning in this nation
palikuwa na moto unawaka kwenye nchi hii kwa uinjilisti wa kweli
for real evangelism and simple gospel preaching.
na injili rahisi iliyohubiriwa.
And everyone that is over 50 years old, you know what I'm talking about.
Na mtu yeyote mwenye miaka 50 kwenda juu anaelewa ninachoongea.
Then Kenya started getting the mega churches and the stars.
Hatimaye Kenya ikapata makanisa makubwa na watu wakawa mastaa.
Preachers with beautiful cars and tricks.
Wahubiri wenye makanisa mazuri na magari mazuri.
And many of the genuine and real gospel preachers, like I am part of a crew in Africa.